Kulikuwa na vijana wanne juzi. Kijana mmoja akajua baba yake ameoa kasichana kenye kalikuwa kanamsaidia kumfulia nguo, kumpikia. Yenye kasichana kaliinama, mzee akaona ai, na zinaweza kuwa vitu mzuri akae nazo, considering mama yao alikuwa kule kule Gishagi. Sasa kijana mmoja akajijaza sana, akaambia hao wengine, twende tukaambie madhe vyenye nimeona kule kwa mzee Thika, kule Goigwa penye anakaaga amejipanga. Wakashikana kaenda wakaambia mkuru, hii haiwezekani na sisi ndio umezaa, mzee atajua hajui. Wakasema sasa ile siku mzuri ya kwenda ni Saturday, kwenda kuvamia mzee ati ako na paka mpya inakunywa maziwa. Sasa paka mzee inakunywa maziwa, uwe wacha waende wakute mzee. Venye walikuta mzee, mzee aliambia wote ingieni hapa, akatengeneza vikombe nne ya supu, akaambia mama yake kwanza akanyange nje, na akaambia haka kasichana mpya, gari mpya, gari mpya, kasichana mpya kwanza nako kakanyange nje, kagoje vyenye jamii ina kesi. Mzee akawaambia aje, unajua nyinyi na hao wenye nimefukuza sisi ni wa kirani moja, hao nimewafukuza ni wa kirani ingine. Sasa akawaambia nataka tuwape tukiwa watano hapa. Akawagawia kila mtu kikombe ya supu. Nafikiria hiyo kasupu kalikuwa kamewekwa damu kidogo, ile yenye inakaaga ni kama oath. Akawaambia nataka tukunywe kila mtu, tukunywe na tuagane, hakuna mtu mwingine mpaka kukufa kwake atakuja kutamani ama kuseduce ama kukatia ama kupewa na any other female lady woman wife kuliko mwenye ako kwa boma yake. Wakatafakari hayo. Kijana yule mwenye alikuwa amejaza sana ni yule mwenye mkubwa kuliko wote. Akatoka nje akasema kwanza avute kasigara. Naye huyo mwingine akamfuata. Huyo mwingine naye akamfuata akagurumisha gari wakatoka. Do you know vile walitoka, kijana mdogo sababu ndiye alikuwa amebeba mamake, alimwambia mam, turudi Gishagi kwanza twende tuongelee hii mambo vizuri, sababu kuko na kitu yenye tumeona hatukuwa tumeona. Mama akarudishwa Gishagi. Uwe usicheze na wazee. Mimi ndio nilijua clan ni mbili hii maishani.